Habari, karibu tena Bombastic Agency Afya Tip. Hii ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia ugonjwa unaojulikana kwa jina la kifafa. Tutajifunza nini maana ugonjwa wa kifafa, lakini pia tutajifunza chanzo cha ugonjwa huu wa kifafa. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mafunzo haya. Lakini kama ni mgeni usisahau kubonyeza alama kengele, lakini kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinapojitokeza. Karibu sana. Kwa kwanza ningependa nikujuze nini maana ya ugonjwa huu wa kifafa. Kifafa ni hitilafu kwenye ubongo ambako mkusanyiko wa seli za neva au neuron katika ubongo wakati mwingine hutoa ishara ndivyo sivyo. Neuron kwa kawaida hufanya kazi ya kutoa mawimbi ambayo tunaita electrochemical impulses ambayo hutua kwenye neurons nyingine, viungo, misuli na kuzalisha mawazo, hisia na vitendo. Wakati wa kifafa, mtiririko huu wa shughuli za neuron hutibuka na kuleta hisia ngeni. Au wakati mwingine maungo kutingishika, misuli kutikisika na kupoteza fahamu. Wakati mtu ameshikwa na kifafa, neuroni huweza kutema taarifa hadi mara 500 kwa sekunde, maradufu kuliko hali ya kawaida. Kwa wengine hali hii hutokea kwa nadra, lakini wengine hutokea zaidi ya mara 100 kwa siku. Kifafa hakiambukizi na hakisababishwi na ugonjwa wa akili au mtindio wa ubongo. Kuna watu wenye mtindio wa ubongo walio na kifafa, lakini kifafa hakimaanishi kuwa utapata matatizo ya akili. Watu wengine wenye kifafa wana akili za kawaida na wengine wana akili za ziada. Wengine kifafa huathiri akili hasa pale kinapokuwa cha nguvu, lakini kifafa cha kawaida hakijathibitishwa kuleta madhara kwenye ubongo. Kifafa kwa sasa hakijapata tiba kamili na kwa baadhi ya watu hutoweka chenyewe. Utafiti mmoja unaonyesha kuwa mtoto aliyekuwa na kifafa ambacho hakikufahamika chanzo chake walikuwa na asilimia 68 hadi 92 ya kupona walipofika miaka 20 baada ya kugunduliwa. Watu wenye umri mkubwa au watoto wenye kifafa cha nguvu walionyesha kuwa na asilimia ndogo sana ya kupona. Kwa hiyo kiufupi kabisa, hiyo ni maana halisi ya kifafa. Kwa hiyo ningependa kwa sasa tungejifunza nini chanzo hasa cha kifafa. Kifafa ni tatizo linaloweza kuwa na vyanzo vingi. Kitu chochote kitakachovuruga.